Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
Watukufu watazamaji, hapa tuko Maweni, Tanga, katika mtaa huu wa Kichangani. Na tumekuja katika ziara ya kumzuru Ustadh maalimu wetu Ustadh Haj Ibni Suleiman ambaye kwamba maarufu huku anamuita Aljadid.
Naam.
Tumekuja kuona harakati zake namna anavyoendesha mambo yake ya ufundishaji. Kwanza Ustadh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Bila shaka Ustadh Haj, sisi tumeona harakati zako za kuitafuta ilmu ukiwa chini ya shekhe wetu Shekhe Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo, ukipata tabu, ukipanda, ukishuka, na sasa Mwenyezi Mungu amekuleta huko hapa.
Naam. Naam. Naam.
Hivi sasa una muda gani hapa mahali?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujio wenu kwa kuja kunizuru mahala hapa.
Naam, naam, naam,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
naam,
Tunaendelea kuwa na subira juu ya jambo hili, jambo gumu hili la dini, lakini alhamdulillah tunaendelea vizuri.
naam.
Sasa kwa mimi historia yangu binafsi hapa katika kijiji hiki cha Kichangani au mtaa huu wa Kichangani, Maweni hapa Mji Mwema, nilifika mnamo mwaka 2010 mwezi wa 11.
Naam, naam, naam. Wallah. La, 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 la. Sawa sasa.
Ehe, ndio mwaka ambao niliokuja katika mji huu katika kuanza harakati za dini.
Naam. Naam, naam.
Ehe, kwa hivyo
Naam, na sasa hivi tuseme sasa umefanikiwa kupata madrasa ya kwako mwenyewe.
alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Labda tu kwamba nilivyoingia katika mji huu nilifikia kituo cha kwanza kabisa wakati unaingia kwenye huu mji, msikiti wa Sayyidina Hussein maarufu ukiitwa hivyo hapa katika mtaa wa Kichangani.
Naam. Naam, naam, naam.
Lakini kama mnavyofahamu tena kwamba Mwenyezi Mungu huwa anambadilisha mtu kama vile anavyozibadilisha zama na wakati, na kama Mungu anavyoweza kubadilisha upepo huku na huku, basi namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala naye amejaribu kunibadilisha kidogo, kunitoa nilipofikia.
Naam. Tayib.
Kwa sasa niko hapa alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata madrasa, na hapa ninapozungumza nipo kwangu, nipo katika mji wangu, hapa ndio nyumbani na huu ndio msikiti wangu.
Naam. Mashaallah.
Alhamdulillah.
Haya, una wanafunzi wa boarding wewe?
Mimi alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wanafunzi wa bodi ninao, alhamdulillah, tunashukuru Allah ametuletea vijana ambao nao wana uhitaji wa ilmu, basi tunao hapa nao wanaendelea kudurusu inshallah. Naam.
Asante. Bila shaka ndugu mtazamaji, pembeni hapa ninaye mzazi wa Ustadh Haji ibn Suleiman, mzee Suleimani mwenyewe yuko hapa, na katika msafara huu pia nimeongozana na Sheikh Abubakar ibn Mwenjuma ambaye yeye ndiye aliyemtengeneza kijana huyu, tukisaidiana mawazo mpaka amefika mahali ustadhi kama mnavyomuona watazamaji kote duniani mnavyomuona sasa hivi.
Naam. Allah. Allah.
Sasa bila kupoteza muda, nataka nichukue dakika chache tumkaribishe mudiri ambaye kwamba ndiyo mfinyanzi aliyemfinyanga huyu kijana mpaka akaelekea kiasi hicho, aweze kutoa usia kwa dakika mbili tatu, tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Alhamdulillah.
Sheikh Abubakar, falyatafadhal mashkura, unasemaje kuhusiana na jambo hili la, unamwambiaje ustadhi sasa kuhusiana na kazi tukufu hii anayoendelea nayo?
Mahajura. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda ndugu zangu watazamaji ambao mnatazama channel yetu hii tukufu ya Al-Hidaya, ambaye tunaye mtangazaji wetu maarufu ambaye ni Sheikh Nuru bin Ahmed bin Zuberi, ambaye yeye ndio mbunifu mkubwa wa chaneli yetu hii.
Naam. Naam.
Mimi niseme kwamba kwa mwalimu wetu huyu kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kijana huyu tumemtengeneza tukibadilishana mawazo mbalimbali mpaka amefikia mahala alipo.
Naam.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Usia wangu azidi kuwa mvumilivu katika changamoto anazozipata, ajue kwamba ndizo tulizozipata sisi, na changamoto hizo Pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo mwenye jambo hili kawaachia wanawachuoni, amepata shida sana kwenye jambo hili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amekula hata majani kwa ajili ya kuitetea dini
Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah,
hii.
Allah,
Allah.
Kwa hiyo tujue kwamba sisi ni zaidi ya kula majani.
Allah, alhamdulillah.
Kwa hiyo mimi ninachokisema kwa mwalimu huyu, mimi namshukuru kwanza, anatutangaza, halafu anatangaza taasisi yetu ya Tuhfatul Islam Islamia pale Handeni, kijiji cha Kwabaya.
Allah, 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 Allah. Naam.
Kwa hiyo anakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi namuhusia tu awe mvumilivu sana, awe mvumilivu sana katika kusomesha.
Ewa.
Naam, Sheikh.
Haya basi, inshallah mimi nafikiri usia huo umekuwa ni mzuri, na mimi nikiongezea hapo nimwambie kwamba ustadhi wetu, inna sinaatana hadha min almahdi ila lahadi, kazi yetu hii ni kuanzia utoto mpaka kufa.
Allahu akbar, Allah,
Basi aendelee kuitafuta ilmu katika kona zote, asisahau ule msingi wote ambao kwamba ametoka nao, na tunahusia vijana wengi wanapokuwa wamekuwa matawi makubwa, wanasahau mashehe wao. Watu wengi hawajui nyumba kila inavyokuwa ni nzuri, lakini msingi ndio jambo kubwa.
naam,
Kwa hiyo hata ukienda Saudia, hata ukienda Yemeni, hata ukienda katika miji mikubwa mengine, basi ni kwamba umekwenda Azhari Sharif ukapata ilmu ya juu, lakini usisahau shekhe wako yule ambaye kwamba ndio ametengeneza ile foundation ya nyumba inaonekana kule juu.
Allah, alhamdulillah,
Kwa hiyo inshallah taala, kwa machache hayo, msisahau kusubscribe.
alhamdulillah.
Yani katika simu mkifungua, mkiona chaneli zetu, video zetu, kuna mahali pembeni pana maandishi mekundu yameandikwa subscribe, miyabonyeze yale. Ikitokea alama ya kengele pia unaigusa, utapata video zetu zote na kila tunachokiendesha katika chaneli hii, basi mtakipata. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.